Mimi kama mbunge mzoefu niseme kabisa kwamba wenzetu waliichukulia CORONA kisiasa, kwa sababu wewe mwandishi wa habari hapo ulipo unaishi Tanzania hii na unaishi hapa Dodoma saa ingine na unatembea hapa na pale. CORONA tumekuwa tukiisikia imeanzia huko Wuhan, huko Uchina, baadaye kaanza kusambaa sambaa huko inaenda, na sisi tunasikiliza. Baadaye na sisi tukaja tukasikia kwamba kuna mgonjwa mmoja amepatikana huko Arusha huko, akawekwa karantini. Tunasikia, tukasikia wenzetu wanaendelea kuchukua hatua kwamba wanajifungia huko, wakaacha kuleta ndege zao hapa nchini kwetu, na sisi tukasikia hivyo. Baadaye tukaanza kuwa tunaona sasa kwamba pressure inalazimisha kuja ya nguvu, na imechangizwa zaidi na matukio haya yaliyojitokeza ya wenzetu kufariki. Sasa kazi ya kufa ni ya Mungu. Sasa wewe ukiamua kuogopa kufa, kwa sababu tunapokufa sisi wabunge ni sawa sawa na kufa wanadamu wengine. Wapo wameendelea kufa tu hata kabla CORONA haijaja. Sasa hawa Mungu ameamua kuwapenda katika kipindi hiki. Sasa imetokea coincidence kwamba vifo vimejitokeza ambavyo hatuwezi kudhibitisha kwamba vilifanyika vilikuwa ni vifo vya CORONA, kwa sababu hawa watu wengine wamefariki kwa ghafla. Sasa anapo mtu amefariki ghafla, inawezekana amefariki kwa pressure au akawa amepatwa tu na mshtuko wa moyo au chochote kile, au Mungu tu kaamua kwamba leo nimeamua nimchukue rafiki yangu fulani, akaenda naye. Sasa sisi ni viongozi, tulitakiwa tutoe mwongozo. Sasa tuko kwenye tukio muhimu la kitaifa, kupitisha bajeti ya serikali ya mwaka. Sasa umetumwa kwenda, sasa vita imetokea sasa, kwamba ndio ni hili ni kama tukio kama vita, kwamba imetokea janga, dharura imetokea, watu wamefariki, na ndio sawa sawa, mko kwenye front line. Sasa wenzenu labda pengine imetokea bahati mbaya, labda mmoja kaumwa na nyoka au akapigwa risasi kafa. Sasa mwache kupambana na hicho kilichopo mbele, mkimbie. Sasa hawa jamaa wanafanana na hawa jamaa ambao walikuwa wanafanya usaliti, kwa maana kwamba tunaweza kuhesabu kama wasaliti. Wameamua kusaliti kazi ambayo ni takatifu ya kuwapitishia bajeti wa Tanzania ili kusudi miradi yao ya maendeleo ikaweze kufanyika. Sasa hawa jamaa wanaamua kusitisha, wakaamua kutoka. Sisi tukaamua tuendelee. Kwa hiyo mimi namsifu sana Mheshimiwa Rais kwanza, ambaye ndio amiri jeshi wa majeshi na vitu vyote, ndio mkuu wa nchi yetu. Amesema jamani, endeleeni kupiga kazi. Na sisi na spika wetu, kama mihimili hiyo mitatu ilivyo, sisi ni muhimili mmoja wapo, bunge. Kazi yetu sisi ni kuisimamia serikali na kupitisha mambo yake na kuzitunga sheria. Na hata hiki kipindi tunapitisha humo na sheria mbalimbali zinazoweza kutuongoza katika mambo mbalimbali ambayo yanakwenda kutekelezwa katika bajeti inakuja. Sasa wenzetu wakataka tusimamishe. Sasa sisi tukaona hapana, tuendelee. Na wewe mwenyewe shahidi sasa. Tunaendelea, tunafika mwisho na mambo yako vizuri tu. Sasa wenyewe wameenda siku 14, hatujajua sasa kwamba hiyo CORONA waliondoka nayo au wamerudi nayo. Sasa hatujajua kwamba mwenye CORONA ni nani, kwa sababu hata hivi vifo vilivyotokea hatuna uhakika kwamba vilikuwa ni vya CORONA, kwa sababu inawezekana Mungu akaamua kuwa sasa hao waliokufa huko kwingine na wenyewe ni wa CORONA, na hata kabla ya CORONA watu walikuwa wanakufa. Kwa hiyo sasa sisi mtu akifariki bahati mbaya, Mwenyezi Mungu akiamua kumpenda yeyote anamchukua kwa saa yoyote anayotaka. Kwa hiyo sisi tumefanya kazi, spika amefanya kazi. Ninawapongeza wote waliotusimamia vizuri. Waziri mkuu humu ambaye ndio kiongozi wa shughuli za serikali bungeni amekuwa makini, na waziri wa afya na yeye ameendelea kututia moyo. Rais mwenyewe ndio kabisa, yeye ndio analiongoza jahazi vizuri, na sasa hivi ameshatamka kabisa kwamba kwa sababu ya hali inavyoelekea atafungulia hata watu waende wakacheze na vyuo watavifungulia, watoto wetu waende shule wakasome. Sasa tukiwa tunaendelea kutishana, maana hapa mimi naona kwamba kilichokuwa kinafuata hapa ni kuanza kutishana. Sasa mkianza kutishana, oh sijui ni nini CORONA. Sasa CORONA umeileta wewe.
CORONA ni mapenzi ya Mungu na hata Mungu mwenyewe ndiye ataiondoa tena atakapotaka.
Sawa sawa. Hatua ambazo amezichukua Spika kuwagawa baadhi, unaweza kuzungumzia kidogo, hebu mpe sifa zake, Kuwagawa, je, hamtumii ukumbi mmoja, mnatumia kumbi tofauti.
Kuwagawa. Ndio.
Amezichukua katika kupambana na hili.
Ndio.
Unaweza kuzungumzia kidogo?
Mimi naweza kulizungumzia tu kwamba ni jambo zuri tu, kwa sababu tumeambiwa vizuri kwamba kiafya kwa wale ambao, na hizi zote ni kama ni international standards, sio tu za speaker. Hivi ni nani, yani maelekezo ya hiyo unaita World Health Organization, ni hiyo shirika la afya duniani limetoa maelekezo, na wataalamu wote wa afya wanasema jamani, usikohoe bila utaratibu. Unawe maji na kutumia sabuni, maji tiririka, alafu epuka misongamano, alafu vaa barakoa, na unapotaka usijiguse midomo na macho na pua. Unapokohoa weka kiwiko hapa ukohoe, alafu upakae viambukizi ambavyo vinaitwa vitakasa mikono. Jambo hili spika wetu amelisimamia vizuri, na kwa maana hiyo ili kuepusha misongamano isiyokuwa lazima, ndio tukaamua kugawanywa sasa, kwa sababu hili tishio limekuwepo, na kwa maana hiyo masharti yale yalipaswa tuyazingatie, na sisi tumezingatia. Una maintain social distance. Kwa hiyo hiyo social distance hiyo ndio kama hiyo kwamba sasa ukaaji tukae kwa utaratibu fulani, kwamba bwana tunaambiwa, tunashauriwa kaa umbali wa mita 1 au 2 kutoka kwa mwenzako, na unapotaka kukohoa jitahidi kukinga manani ili kusudi usi wanani wenzako. Kwa hiyo mimi naona kwamba hizo hatua zilizochukuliwa na bunge letu zimefanya kazi nzuri, ndio maana tangu tumeanza hatujaona madhara. Haya mengine haya yaliyotokea ni bahati mbaya tu, ni sawa sawa tu na wengine huko unakuta umesikia huyu mwingine sijui ameamka amefariki. Kwani ni wa kwanza wa kuamka amefariki? Hapana, na wengine wanafariki tu. Kwa hiyo hatuwezi kujua, kila mmoja ana njia yake ya kuondokea. Siku na sisi itakapofika, tutaenda kwa utaratibu huo huo ambao atakayekuwa amesaini kwamba leo mtu ataenda kwa hili, tutaenda.